Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hii lazima tutume location. Afike.
Akuje akujie milioni 1.
Akujie milioni 1, si ndio? Nishamtumia. Acha akuje sababu ndiye mshindi wa leo. Na huyu bibi yako anapenda pesa.
Pesa sana zaidi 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 zaidi.
Sasa anasema ati mpaka anachezanga loto.
Ati amesema mara nne.
Aje amecheza ati mara kama 4. Na anaambia watu endelee kucheza.
Anapenda pesa.
Amesema siku yake iko ishafika.
Siku yake ya mwisho imefika. Ataikujia saa hii, saa hii utamuona hapa.
So guys, tumgoje.
Tumgoje.
Tumgojeni hapa. Nishamtumia location.
Yeah.
Hata ana chat ndio huyu.
Si huyu mzee hata anafaa tuambie mahali bibi yake anatoanga pesa ya kucheza. Unajua mtu anacheza loto, unajua huyo ni deara. Labda mzae.
Kasimu kangu kanazima, nisaidie na ile chaja ya kampuni.
Kiza kampuni iko hapa hivi ndani natumika na simu yangu. Mzee, huyo anatoanga wapi hiyo pesa?
Hata nashindwa.
Umpeangi ama wewe uchezangi loto mzae?
Mi sichezagi.
Hata nini?
Yeah.
Hata ile inaitangwa aje ile casino
Aviator.
Mi sikuwagi na hiyo shughuli.
ama Aviator kadege.
Hiyo sikuwagi na shughuli nazo.
Haya.
So
Yeah. Yeah.
tumgoje.
Tumgoje.
Tumgoje akifika mimi najua atafanya nini?
Yeah. Atakuambia maneno.
Atasema, si ndio?
Yeah.
Tungoje tu hapa.
Yeah.
Akifika, so mzee nataka akifika.
Yeah.
Akifika ni kama utaingia hapa ndani. Unaona?
Taingia hapo ndani.
Ukiingia, sikiza. Ukiingia hapo ndani
Yeah.
nitajaribu kuileta, kuminvestigate, nijaribu kumsoma akili, nione kama anaweza ongea, anaweza ongea.
Yeah. Yeah. Yeah, ama inaweza ongea.
Sijui kama atanikumbuka sura ya jana, lakini najua atanikumbuka. Lakini najua lazima Mungu atatenda jambo.
Yeah.
Hii mambo yote tunachianga Mungu atuongoze, atupatie maarifa na hekima, si ndio?
Lakini bwana atupatie maarifa. Yeah.
So acha afike, acha afike.
Ngoja ngoja, tutamngojea tu afike.
Tungoje. So good people, nataka muendelee kuombea huyu mzee. Mnaona mambo yake venye inaenda.
Ameenda napenda kubadilika kabisa.
Aweze.
Kutoka zero point sasa. Hakunibebea watoto kila kitu.
Sijali.
Ai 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 ai. Ati unakuta nyumba
Na watoto wanaweza kuwa waliwapeleka wapi? Wanasoma?
Si wanasomaga.
Na sisi tunaweza enda kwanza kuangalia shule kama walienda ama ushawaangalia.
Saa hii wako kwa mtihani.
Au wanafanya exam.
Saa hii wanafanya exam. Si next week wako wamefunga. Next week watakuwa wamefunga.
Lakini sidhani anaweza fanyia watoto vibaya. Ama wewe unaona kama kuna kitu vibaya anaweza fanyia watoto? Si wako safe wakiwa na yeye.
Hapana, tuweza bora nipate tu watoto. Sasa unaona sasa mahali nimefika, kutafuta bibi mwingine ni shida.
Shida kwa nini mzee?
Ai, sasa hiyo ni kurudi zero.
Mtu kuna kitu inaitangwa moving on.
Si afadhali arudishe watoto, akikataa kukuja natafutia mtu ingine. Ama nimpelekee mami yetu Gishagi.
Heri umpelekee mami.
Si hata Gishagi wanawapenda sana. Hao watoto.
Watoto wao venye unajua relationship yao na mama yao na relationship yao na wewe.
Na inakuwaga
Wako comfortable wakiwa na mama yako ama wako comfortable mkiwa na wao?
tukiwa na wao wanakuwaga comfortable. Tukiwa na wao. Kwanza msichana. Sasa msichana akisikia ati baba hakukuja, alienda kazi wapi, anaanza mpaka kulia. Anauliza kwani baba alienda wapi? Lakini acha tafika tu, atakuja. Atakuja tu. Akisikia pesa, akisikia pesa atakuja.
Atakuja. So tumngojeni guys. Kabla akuje. Kabla akuje kuna venye naweza kuwa nimejiwekelea kidogo, si ndio? Akikuja wewe utasikia tu amebisha mlango. Lakini lazima mahali apate mzee, usijali.
Kitu yangu nitapata na watoto.
Asante. Tutulie tu afike. Wewe.
Ndio huyo. Huko.
Wamefika.
Eh.
Jifiche, jifiche. Enda hapo ndani.
Brother bro.
We.
Unajua mimi niliacha hii kamera ikirekodi. Leo nimedoze.
Naona amekaa. Sijui kama ni yeye.
Mzee, hebu nisaidie na mic.
Mwambie tu hiyo mic. Kai. Acha nifanye.
Mama mimi niingie.
Eh?
Mimi nifungie.
Nipe hiyo mic. Yes.
Hapa ni kwa Roto. Nimekujia pesa. We kijana wewe.
Ukoaje?
Mbona uko hapa?
Ukoaje?
Niko poa.
Kwa nini unashinda ukinifuatafuata? Mahali niko ndio wewe mahali uko.
Mimi nimekujia pesa. Ninakukuta ukiwa hapa.
Mimi nagoja, mimi nimeambiwa kuna mtu mwenye ameshinda pesa, mimi niye nagoja, si wewe. Na uache kunifuata. Si wewe mliachana na bwanako na mkaachana, mbona unanifuata mimi?
Huyo
Mimi nagoja, mimi nagoja mtu wa.
unangoja nini?
Cha kwanza nikuvalishe hizi. Nilikwambia tutafanya kazi na hizi. Lazima nikuvalishe. Sababu umekuja territory zangu. Na uache kunifuata. Sababu tutakosana. Mimi sasa niko kazi yangu, mimi sifuatilii maisha yenu na bwana yako. Ama si wewe, naona kama ni wewe.
Unaona kama nani? Ukiniangalia hivi unaona kama nani? Alafu wewe, mbona unafuata maisha yangu? Mbona unanifuata? Tena nikukute hapa. Kwanza mimi nataka pesa. Nimekujia pesa hapa. Nimeambiwa ni hapa. Sikosi.
Wewe huja qualify.
Ni hapa.
Huja qualify.
Ni hapa. Nimeambiwa ni hapa na sijakosea.
Ni hapa, ni hapa lakini huja qualify kupata hiyo pesa. Kampuni yetu haipeangi mtu pesa.
Tena ni wewe.
Mimi hata sikuwa najua ni wewe. Haipeangi waongo pesa. Na haipeangi wezi pesa.
We kijana wewe. Unafuatilia maisha yangu sana. Mbona unanifanya hivi? Unajua tulikuwa pale na tulikosana na mzee wewe. Juu yako. Kijana.
Hebu achana na mimi.
We kijana, ni nini? Ni nini unaniuliza wewe?
Nani amekuuliza?
Wewe.
Kwani kuitiwa pesa nimekuuliza nini? Sasa mbona umeanza vita ama mbona umeanza ubaya?
Mbona unanifanyia hivi?
Nakuuliza kuitiwa pesa ndio imeanza sasa kukaa kama unataka kutoa vurugu ama kuanza kama unataka kuamka kama kupigana.
Hapana, mimi sikupigi lakini si ni wewe?
Nani amefuata maisha yako? Mimi niko kazi.
Ni wewe.
Mimi kazi yangu ni ya kupeana pesa. Nimeambiwa kuna mshindi wa 1 million.
Tulikutana pale, tena ni hapa, tena nakukuta ukiwa hapa.
Mimi.
Utaleta hizo pesa wewe, sitaki hiyo mchezo.
Hebu achana mimi.
Utaleta hiyo pesa.
Pesa gani? Pesa.
Utaleta pesa. Wewe ni
Kampuni yetu haiwezi peana pesa kwa waongo na wezi.
nani ameniita?
Ngoja kwanza.
Nani ameniita?
Before hiyo lazima ugoje interview nikuonyeshe venye kunaendanga. Na hiyo pesa mimi usinitishe kwa ubaya. Usinitishe pesa hivyo nataka kunitisha kwa ubaya. Usinitishe hiyo pesa vile nataka kunitisha kwa ubaya. Na usiniletee hivyo.
Unapeana aje? Si unipewe.
Tulia hapo. Mbona
Hebu niwekee pesa niende saa hii. Niwekee pesa wewe kijana. Kwanza wewe kijana uko na miaka ngapi? Kijana mdogo hivi.
wapi bwanako?
Sijui.
So wewe jua hiyo pesa huwezi pewa bila hii inapeangwa mtu mwenye ako na bwana.
Sijui.
Na haipeangu iwezi. Mtu mwenye ameiba ati vitu za ati mtu mwenye anaiba vitu za
Nani ameiva? Nani ameiva? We nyinyi ndio mnanyang'anya wengine nyinyi.
Nanyang'anya kile nini?
Ukaniambia huko ngiri 10, saa hii unaniitia pesa. Kwanza hiyo pesa iko wapi kijana?
Wewe usiniguze guze wewe.
Pesa iko wapi?
Unionyeshe pesa iko wapi? Niletee hiyo pesa. Unaniletea?
Na si utulie.
Niletee hiyo pesa.
Tulia, tulia.
Niletee hiyo pesa.
Na si utulie, nini sasa unakuja na ubaya? Hey, wewe hata wewe usianze kunitishia maisha nikiwa kwangu.
Mbona unanifanya hivi?
Unanitishia maisha nikiwa kwangu?
Unanifuata, kunifuata, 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 kunifuata.
Wewe, hebu achana mimi. Achana mimi.
Tena ni nini umeweka huku? Hii ni nini? Unaniwekea kamera? Tena kamera? Hii? Kijana. Wewe unasikianga kijana, unaniwekea nini hapa?
Na si utulie manze. Tulia, tulia, tulia.
Unaniwekea nini hapa?
Usikuwe hivyo bwana.
Mbona unanidanganya hivi?
Na si utulie. Si utulie. Si utulie.
Unanidanganya kwa nini kijana?
Si utulie. Mimi sikiza nikwambie, pesa iko. Pesa iko.
Leta pesa haraka.
Sikiza, pesa iko na unisikiza vizuri.
Nakusikia.
Lakini ukikuja na hiyo mbio yenye unakuja kuja nayo madam. Hiyo mbio yenye unakuja kuja nayo huwezi pata hiyo pesa. Na mimi siwezi kupatia pesa sababu huja qualify. One thing, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi wa kuiba vitu za wenyewe. Hata niliona kwa magazeti uliwekwa, ulikuwa umeibia bwanako mpaka vitu.
Mimi?
Ulibeba vitu zake, yes, wewe.
Mimi?
Wewe. Ulienda ukabeba vitu zake, viti zake, vitu za nyumba. Uliwekwa kwa magazeti mpaka ukabeba mpaka watoto wake.
Chenye nilibeba ni zangu, si zake. Chenye nilibeba ni zangu.
Oh, zenye ulibeba ni zako.
Yeah.
Madam, mimi sijakuita hapa nikupee pesa.
Umenitia nini?
Wajua hivyo.
Umenitia nini kama sio pesa? Mimi niko hapa juu ya pesa.
Nimekuita hapa.
Yeah?
Kuna haja tushinde tukizi.
Niko hapa juu ya pesa.
Wewe ni utulie, usikize.
Umenitia nini?
And kutoka saa hii you are under the law.
What?
Lazima usikize na lazima utulie na lazima ujibu maswali ambayo unaulizwa. Si umesimama hapo ukaanza kunipiga piga, si ndio? Si umesimama ukaanza kunipiga piga hapa, ukakuja hapa. Do you know mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Unanijua? Ndio nakuuliza.
Nakujua wewe ni kijana.
Unanijua mimi ni kijana.
Yeah.
Kijana mdogo.
Wewe nipe pesa niende. Naleta pesa.
Acha niitishe bunduki kwa huyu ofisa yako hapa. Wapi vitu za bwanako?
Vitu za nani?
Wapi vitu za bwanako?
Vitu gani hizo?
Wapi mali ya bwanako?
Wewe ni nani uniulize hiyo maswali?
Madam, wapi vitu za bwanako?
Sasa kunifuata wewe. Uache kunifuata. Unipe hiyo pesa.
Sikiza.
Sitaki maneno ingine, mimi nataka pesa. Sitaki hiyo maswali unaniuliza, sitaki hiyo vitu unaniambia.
Wapi?
Mimi nataka pesa. Nataka pesa mimi. Wewe nipigia simu na huko alafu ukuje uniambie sijui nini.
Nani amekupigia simu? Na si wewe umejileta hapa? Nani by the way amekupigia simu?
Mumeniambia nimeshinda.
Nani?
Roto.
Unajua hata unafanya makosa kukua kwa nyumba yangu bila idhini. Wewe ni mwizi.
Nini hiyo? Hiyo sitaki kujua. Kitu nataka kujua, mi nataka unipe hiyo pesa.
Acha hapa nifunge juu. Hapa hutoki kama hujaleta mali. So hapa huwezi toka, sawa madam? Na hutatoka. You like it or not. Hapa huwezi toka. Hata ufanye nini? Hata uruke.
Hata sitoki bila hiyo pesa. Sitoki hiyo bila pesa wewe kijana.
Sasa utoki na pesa, utoki na pesa na lazima ulete mali ya wenyewe.
Sitoki. Mali ni yako kijana. Mali ni yako, niulize hiyo maswali.
Nakwambia mali ya wenyewe lazima ulete.
Mali ni yangu.
Sijui kama unanielewa.
Hakuna kitu nimeiva, mali ni yangu, vitu ni zangu. Kijana, unajua venye unaongea wewe?
Wewe unajua unaongea na nani?
Sitaki kujua.
Hutaki kujua.
Sitaki kujua.
Hata hufai kujua. Na ukijua unaongea na nani, utashangaa. Utashangaa.
Hebu harakisha unipe hiyo pesa, sitaki hiyo maswali yako na
Leta mali ya wenyewe, madam. Madam, leta mali ya wenyewe na ni mbio.
Sina mali ya mtu mimi. Sina mali ya mwenyewe.
Leta vitu za wenyewe, vitanda za wenyewe na watoto wa wenyewe.
Gani hizo? Watoto wa wenyewe na mali za wenyewe. Watoto ni wangu, mali ni zangu. Nini ingine unaniuliza we kijana?
Mali ni zako ama mali za bwanako?
Ni zangu.
So bwanako hakuna kitu yenye alikuwa nayo kwa hiyo nyumba. Sababu inasemekana, tetesi zinasema umeripotiwa ya kwamba ulibeba vitu ambazo hata si zako zote, ukambakishia tu mavazi yake, hakuna kitu ingine tena, ukabeba mpaka VAT documents, ID ukabeba zake. Lazima umpe.
Sina vitu zake mimi.
Lazima umpe.
Vitu ni zangu, tulitafuta na yeye.
Lazima umpe.
Watoto ni wangu.
Nimekupatia dakika 2.
Utaniletea hizo zenye unaongea hapa.
Mimi nakwambia nimekupea dakika 2. Hiyo lazima utatoa.
Usiniletee wewe.
Hiyo mali lazima.
Hiyo lazima. Hiyo si mzuri bro.
Tycoon simwambie. Kuja.
Hiyo lazima hiyo.
Imagine huyo, hebu chukua maji hiyo mic hapa.
Hiyo ni lazima.
Hata nipigange simu hapa nje. Hiyo hata ile kujua.
Piga piga zenye unapiga. Sitoki hapa bila hiyo pesa, unaniambia mali ya wenyewe, mali ni yako.
Lazima ulete mali ya wenyewe. Hapo utoki.
Sitoki bila pesa.
Wewe utapata pesa.
Hata mnajua sitoki bila pesa.
Hata kwa comfortable. Hapa unayo utoki.
Usinipe pesa zenu nyinyi.
Acha hata kwanza nifunge hapa. Unajua si mzuri hata. Si mzuri. Si mzuri. Mama wewe. Unafaa hata uombewe.
Pesa mnanipatia. Pesa mnanipea.
Tunakupea pesa.
Mnanipea pesa.
Ngoja tu hapo.
Mnanipea pesa.
Acha ndio huyo jamaa ameendea. Na uko na miaka ngapi wewe kwanza?
Miaka yangu ni mingi.
Na hiyo ugaidi. Unajua
Miaka yangu ni ya nini na kuhusu? Chana na miaka yangu.
Unaning'ora, unajua
Chana na miaka yangu wewe.
Walai.
Chana na miaka yangu. Mnipe pesa yenye nimekujia.
Nipigia.
Kwani
Pesa lazima upeane. Samaki.
Pesa lazima nipewe. Pesa lazima nipate. Lazima niende na pesa kutoka hapa.
Lazima.
Ndio hiyo nangoja hapa. Kuna kitu kingine nangoja.
Sijui kama DCI ata. Wewe nakwambia mali yenyewe lazima utaleta.
Unasikia vile huyu mama ako na kiburi ati lazima tumpe pesa.
Lazima mnipee pesa. Na ndio nangoja.
Umecheza loto, si ndio?
Na nimemwambia hata ndo umetoka kuchukua.
Umecheza loto miaka ngapi?
Miaka mingi.
Ndio maana umekula sasa milioni 1, si ndio?
Yeah.
Ngoja uone. Nimejaribu, hebu jaribu kaa ukimpigia pigia sababu DCI.
Unaleta hiyo pesa hii?
Si ugoje uone ukiletewa hapa.
Pesa hii?
Pesa.
Lazima iingie.
Sawa, bora iwe pesa.
Simesema nataka pesa.
Nataka pesa.
Lazima ziingie.
Yeah. Na uharakishe.
Ni sawa, zinakuja pesa.
Sina time.
Sawa mkubwa. Sawa mkubwa. Na niuletange vitu za wenyewe ama kwenda vibaya. Ni utoe vitu za wenyewe. Wewe hata sijui ni nini hapa na kuspea.
Mi hakuna kitu niko nayo yenu.
Nafaa kuwa nimekupiga vita ingine yenye ufai ku.
Sina kitu yenu mimi.
Sawa.
Sina kitu yenu.
Sawa. Ngoja.
Harakisha niende kama unaleta hiyo pesa. Na kwani zinatoka wapi? Asifiki.
Zinatumwa sahi sahi. Right now, hata acha nikuletee. Hata mwenye anafaa kukupea pesa. Acha nikuitie yeye hapa. Kuja, kuja, kuja CEO. Acha nikuletee CEO. Kuja.
Hiyo.
Umeona CEO? Ndio huyo CEO wa kukupea pesa.
He. Na huyu ametoka wapi?
CEO mpe pesa.
Huyu ametoka wapi? Umetoka wapi we?
Nimejileta. Mimi nimejileta.
Umetoka wapi?
Mimi nimejileta.
Mzee, mimi nimekupatia uwanja. Ndio huyo mwenye alikuwa bibi yako.
Alikuwa bibi yangu.
Muitishe kila kitu na useme maneno ambayo umeniambia. Umeniambia alikuwa alibeba nini yako?
Kila kitu akaniachia tu mavazi, watoto, dokumenti zangu, matitle deed zote, kila kitu alibeba, si ndio?
Ndio huyo hapo. Ndio huyo hapo.
Siko wapi? Kwanza watoto.
Watoto ni wa nini unataka na ni wangu?
Watoto ni wangu. Wewe kwangu Kwanza walete nikae na wao.
Pia mimi ni wangu.
Utafute wako, utafute na wengine wao.
Watoto ni wangu.
Utafute na hizo madokumenti zote zote.
Unasikianga watoto ni wa wamama?
Kwenyu ulitoka na kitu? Kwenyu ulitoka na kitu?
Na si tulinunua na wewe?
Ulinunua, ulikuta kitanda huku. Ulikuja na kitanda, ulitoka na kitanda huko kwenyu.
Tulinunua na wewe kila kitu. Kitu yangu, vitu zako ni zangu.
Na watoto wangu Ni wako.
Ni wangu. Yeah.
Ninataka mimi watoto saa hii.
Hakuna watoto. Watoto ni wangu.
Watoto kwanza wako wapi? Wako wapi watoto?
Watoto ni wangu.
Ni wako, sio wangu.
Yeah. Sio wako.
Ulizaa peke yako?
Wewe una watoto.
Mimi sina watoto.
Watoto ni wangu.
Watoto ni yangu na dokumenti zangu zote na sitaka saa hii, saa hii, saa hii.
Kuna kitu unapata mzee.
Kwa nini?
Hakuna.
Ulipeleka hapa ama nikuuza uliuza?
Ni kuuza.
Uliuza wapi? Sasa nataka hiyo mpaka watoto, kwanza watoto sana ndio nataka. Watoto sana.
Watoto sikupei.
Unipei?
Sikupei watoto.
Lazima tutatoka hapa nikiwa na watoto.
Watoto ni wangu.
Tutapigia simu wapi? Wako wapi saa hii?
Watoto ni wangu. Sijui mahali wako we, watoto ni wangu.
Nakuuliza wako wapi? Ni wako saa ngapi? Ulizaa peke yako? Nipatie watoto yangu na dokumenti zangu, kwanza matitle deed zote na ID yangu zote.
Unajua watoto ni wangu.
Ulizibeba kwa nini ama ulizenda na kwa waganga?
Kwa waganga mimi.
Unajua wewe una mtu unatakaga pesa una
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.